Somo la leo tunajifunza kuhusu mtoto alivyoumbwa na makusudi maalumu ya Mungu. Mtoto alivyoumbwa na makusudi maalumu ya Mungu.
Hello.
Andika vizuri hapo.
Hello.
Mtoto alivyoumbwa na makusudi maalumu ya Mungu. Taangalia kitabu cha Mwanzo. Nawatajia tu vitabu andike. Mwanzo sura ya kwanza na mstari ule wa 26 mpaka 31. Utaenda Mwanzo 2:16 mpaka 25. Hivyo vyote ni vitabu. Utaenda Zaburi 139 na mstari wa kwanza mpaka wa 18. Isaya 43 mstari wa 7 utaruka ile 21. Nirudie. Mwanzo 1 mstari wa 26 mpaka 31. Utaenda Mwanzo 2 mstari wa 16 mpaka 25. Andika tena Zaburi 139 mstari wa kwanza mpaka wa 18. Andika Isaya 43 mstari wa 7 uruke uende 21. Na kitabu cha Mika sura ile ya 6 na mstari wa 8. Hivyo vitabu viandike, lakini kuna kitabu kimoja ambacho tutaenda kukisimamia. Bwana Yesu asifiwe. Kuna kitabu kimoja ambacho tutaenda kukisimamia ambacho ni kitabu cha Zaburi 139 na mstari ule wa kwanza. Nitaanza sasa. Mungu anataka ushirikiano na mwanadamu. Jinsi Mungu alivyokuumba, yeye anataka ushirikiano na wewe. Hataki ushirikiano na wanyama. Bwana Yesu asifiwe. Mungu hataki ushirikiano na wanyama. Mungu anataka ushirikiano na wewe. Alikuumba kwa makusudi, akakuweka kwa makusudi uishi duniani.
Hello?
Hataki ajili ya Mungu, hajaumba kwa ajili ya kitu chochote.
Ah, mimi niko kanisani.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwa hiyo kinachohitajika ni mwanadamu kuhitaji ushirikiano na Mungu kwa kuzungumza naye na kumpenda.
Eh,
Mungu hana ushirika na viumbe vingine isipokuwa mwanadamu tu. Hivyo ni kwa sababu mwanadamu ameumbwa kwa mfano wake. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Mwanadamu ameumbwa kwa mfano wake. Hakuna mnyama aliyeumbwa kwa mfano wa Mungu. Ila mwanadamu tu ndo aliyependelewa. Wewe tu ndo uliopendelewa ukaumbwa kwa mfano wa Mungu. Kuna wanyama wengi. Au hamjui wanyama? Wameumbwa na nani?
Tunatafuta shughuli ya mtoto, nitamtafuta pozi atakayo
Kuna ndege. Kuna viumbe vingi tu ambavyo Mungu ameviweka.
yani atakayo,
Lakini alikuwa na makusudi.
yani nataka pozi ambayo atakapotulia ili yani sitaki
Alikuwa na makusudi na mwanadamu tu, hakuwa na makusudi. Hivyo vingine ametuwekea tu tupendezwe navyo, vituvutie.
eh, kama una haraka.
Maana bila kuvutia hivyo vitu si, yani hatuwezi kukaa hapa.
Mimi mwenyewe nimekuja nataka sasa nionaje sana naona
Lazima tuwe na vitu. Hiki unakishangaa shangaa. Ndio maana kila kinachopita tunashangaa shangaa, kimewekwa na Mungu. Ila makusudi tu ya Mungu kumuumba mwanadamu au kutuumba sisi, alituumba tumpende. Tufanyeje? Alituumba tumpende, ndio makusudi ya Mungu. Jamani, wote mnaona? Wote mnaona? Sogea hapa. Huyu ni nani? Ni ng'ombe, si sawa? Aliumbwa na nani? Huyu ni mdoli, si sawa? Ni mdoli wa kike. Amesukwa tu vizuri, ana nywele zake tu, amevaa na gauni lake ili hapa, si mnaliona? Ukiangalia kihalisia, mimi jinsi nilivyoumbwa, nina gauni, si mwanamke, nina gauni langu, si sawa? Afu nina nywele na mimi, ila nywele zangu ni tofauti na za, si unaona? Ana nywele na kusuka, anasuka, ana macho, ana pua na mdomo, si sawa? Mdomo huu hapa. Ila ukiangalia sasa, si sawa? Ukiangalia uumbaji wa Mungu, sawa, ni tofauti.
Na alivyoniumba mimi na akaweka tena hivi vitu, si sawa? Muangalie vizuri. Sasa wewe ujiangalia hivi hapo ulipo, kumbe mimi Mungu alinipendelea kwa kuniumba. Sasa katika vitu hivi vyote tutaenda kuviangalia. Tutaenda kuviangalia hivi vitu vyote ambavyo Mungu aliviweka. Aliumba ng'ombe, sawa? Ng'ombe huyo hapa akaweka na mtu. Huyu ni mnyama, huyu tuseme ni mtu wa bandia. Ni mtu wa nini? Wa bandia. Huyu mtu wa bandia, huyu mtu wa bandia na maana haongei, sawa? Taenda kuangalia sasa katika hawa mwanadamu aliyeumbwa na Mungu. Mwanadamu aliyeumbwa na Mungu, sawa? Tutaenda kuona hao walioumbwa na Mungu, mimi nitawapa kitu watapokea. Hao watu ninawapa vitu watafanyaje? Watapokea, si sawa? Huyu ni mwanadamu amepokea, sawa? Mwanadamu alioumbwa na nani amefanyaje? Amepokea, sawa? Huyu amepokea. Sasa naenda kwa ng'ombe. Ng'ombe ana mikono, si mnaona? Ng'ombe ana nini? Sasa ng'ombe nampa hela, hata anayempokelea hataki kupokea. Ng'ombe hataki kupokea, hata kuweka mdomo hataki. Si mmeona? Mmeona uumbaji wa Mungu? Haya, hii nimerudisha. Sasa yawezekana ng'ombe kakataa, tumpe huyu mdoli naye tuone, je, naye ana mikono? Ana vidole vingapi? Ana vidole vinne na ana gauni lake, si sawa? Sasa kwa vile yeye ana vidole, tuseme ng'ombe yeye anaenda hivi. Huyu yeye ana vidole, nampa na yeye hela. Shika, ananiangalia tu. Shika hela. Chukua, chukua. Hachukua. Mikono pokea. Hataki kupokea. Mmeona? Mmeona? Huyu hataki kufanyaje? Kupokea. Aya, sasa hawa wataambizana. Nongoneze nini? Hawa wananongonezana uumbaji wa Mungu. Wananongonezana hapo, sawa? Mwangalie uumbaji wa Mungu na jinsi Mungu alivyokuumba kwa jinsi yake. Umeona? Sasa wewe nenda kamwambie yule, hapa atakujibu. Nenda kamnongoneze huyu. Anamnongoneza hajibu. Kimya hajibu. Ila anamtishia tu. Unamuona anachomtishia? Yaani hajibu chochote, yeye tu ni kutoa mdomo, sauti hana. Yaani yeye anatoa, yaani ni mdomo tu, ila sauti hana. Bwana Yesu asifiwe. Huu ndio uumbaji wa nani? Asanteni, nendeni mkakae. Huu ni uumbaji wa Mungu. Mungu alivyotuumba kwa mfano wake na alivyokupenda. Wewe hapo ulipo jiamini. Jiamini, nimeumbwa na Mungu. Tena ujipende na usijidharau. Usijidharau hapo ulipo, tena mtumikie Mungu kwa nguvu zote. Mtumikie Mungu, usiache mimi leo siendi kanisani, mimi leo siendi wapi. Mtumikie Mungu, kakuumba tofauti na hivi vyote tulivyoviona. Tumempa hela kakataa. Ng'ombe tumempa hela kakataa. Tumemwambia mdoli ongea, anazidi kutoa mdomo, hajibu chochote. Lakini sisi walikuwa wananongonezana, walikuwa wanaambizana jambo lolote, wanashirikiana, lakini hawa watu walikuwa hawana ushirika. Kumbe ukiangalia, mimi niliumbwa kwa mfano wa ajabu na Mungu alinipendelea sana kuniumba. Bwana Yesu asifiwe. Basi tutaenda kuangalia miili ya ajabu aliyoiumba Mungu. Miili yetu ni ya ajabu. Kumbe ukiangalia mwili wangu kumbe ni wa ajabu eh? Mwili Ulionao kumbe ni wa ajabu. Hebu kila mmoja kwanza hapo alipo adondoshe kila kitu alichoshika. Dondosha tu. Dondosha tu. Dondosha. Alafu tufanye zoezi la kuokota tena. Umeona Mungu alivyo ajabu, unaangusha alafu unaokota mwenyewe. Yule mdoli asingeokota. Yule mnyama asingeokota kwa sababu hakuumbwa kwa ajili ya Mungu. Yule tu aliwekwa ili tufurahie sisi. Ndio maana katuumba sisi kwa mfano wa ajabu sana. Nimedondosha alafu nimeokota. Halafu nikisimama hivi nina uwezo wa kuchuchumaa. Nikisimama hivi nina uwezo wa kwenda hivi. Nina uwezo wa kulala, nina uwezo wa kwenda hivi. Kwa hiyo nashangaa Mungu alivyoniumba kwa jinsi ya ajabu, alivyonipa mwili huu. Mwili huu na ushangaa ni kwa jinsi ya ajabu kweli. Nikijiangalia najiona kweli ni Mungu aliyeniumba, sio mtu mwingine. Bwana Yesu asifiwe. Hapo tumeona miili Mungu alivyoumba kwa jinsi ya ajabu ni Mwanzo 2:19, ila hatutasoma. Mioyo ya watu. Mioyo ya watu, yaani moyo wako wewe uliyeumbwa, moyo wangu mimi niliyeumbwa na Mungu ukoje? Ile sehemu inayosikia kupenda au ni kufurahi ni sehemu nyingine iliyo maalum sana, inaitwa moyo au nafsi. Nafsi ya kupenda, nafsi ya kupenda kile ambacho Mungu anataka nikipende, sio upende kile ambacho shetani anataka ukipende. Hapana, kile ambacho shetani anataka ukipende usikipende. Penda kile ambacho Mungu mwenyewe aliyekuumba anataka ukipende. Usipende vitu ambavyo Mungu hataki. Bwana Yesu apewe sifa. Moyo au nafsi imo ndani sana katika miili yetu. Kumbe hii miili bila moyo, bila nafsi ya kupenda si chochote. Kumbe yule mdoli alikuwa yani moyo haupo ule kusema naweza nikapokea, naweza nikapenda, naweza nikafanya kitu chochote. Kumbe kilikuwa hamna, hana nafsi yule mdoli. Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Hatuhitaji hasa sehemu ambayo kuna nafsi, lakini tunajua kwamba Mungu aliahidi kwamba nafsi zetu zitaishi milele.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Kumbe tuliahidiwa nafsi zetu zitaishi milele. Kumbe ni kweli. Ukiangalia kwamba nafsi yangu itaishi milele, hivi nilivyowaonyesha hapa vinaharibika, vinapotea, vinachakaa. Lakini ukiangalia wewe mwili wako jinsi ulivyo, jinsi ulivyoumbwa na Mungu, hauchakai. Toka utoto wako unazidi kuwa upya tu, unazidi kuwa mpya tu, hauchakai. Angalia mzee ambaye yuko na Mungu, ambaye anatembea ndani ya Yesu, hachakai, yuko vile vile. Lakini ambaye hayuko ndani ya Yesu ameshachakaa, ameshakuwa mzee. Lakini wewe nachokuomba, endelea kudumu katika neno la Mungu, unamwomba Mungu, hautochakaa milele na milele. Bwana Yesu asifiwe. Tutasoma kila kitabu cha Zaburi sura ya 139 na mstari wa kwanza. Aliyepaona Zaburi. Bwana Yesu asifiwe. Hapa tutasimamia ule mstari unaosema, nitakushukuru kwa kuwa umeniumba kwa jinsi ya ajabu. Nitakushukuru kwa kuwa umeniumba kwa jinsi ya nini? Nitakushukuru kwa kuwa umeniumba kwa jinsi ya ajabu. Mimi kila napotembea namwambia, Bwana, nitakushukuru kwa kuwa umeniumba kwa jinsi ya ajabu. Ili uelewe usisahau, mimi nitataja. Mimi Tumaini, nitakushukuru kwa kuwa nimeumbwa kwa jinsi ya ajabu. Na wewe hapo ulipo utajitaja jina lako. Mimi Tumaini, haya tuseme
Mimi Justina.
Hivyo hivyo. Nimeumbwa kwa jinsi ya ajabu. Mimi Tumaini nitakushukuru kwa kuwa nimeumbwa kwa jinsi Ya ajabu. Hapo nataka ili usisahau kwamba uliumbwa kwa jinsi ya ajabu. Ndio maana mimi najitaja jina, ndio maana na wewe unajitaja jina, ili ujue ya kwamba umeumbwa kwa jinsi ya ajabu. Umeumbwa kwa jinsi ya nini? Acheni Mungu aitwe Mungu. Tumeumbwa kwa jinsi ya ajabu.